Bana, umeona the way ambavyo msanii Rajabu Abdulkahar CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ambavyo ameweza kupatiwa mapokezi ya kiheshima, mapokezi makubwa baada ya kuwa ametoka kuipeperusha bendera ya 255 Bongo Tanzania huko nchini CONGO weekend hii.
Ya, bwana nimeona jinsi ambavyo kulikuwa kuna watu wengi.
Ndio, ndio.
Kimsingi naweza kusema kwamba ni kama ameiheshimisha Tanzania kwa sababu tunafahamu kule nchini CONGO ni nini ambacho kiliweza kuhappen.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mapokezi ambayo tumeweza kuyashuhudia hapa kule nchini CONGO ni kama yalikuwa mara tatu yake.
Ndio, ndio.
That's why leo watu wameamua kuja mbele na kumpokea kishujaa kwa sababu ameweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Ndio, ndio.
Kule CONGO hususan kipande cha Goma pale tulitega kamera zetu na kuweza kukusogezea na kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea pale.
Yeah. Ndio, ndio.
Kimsingi mambo yalikuwa ni mengi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba love la kutosha kutoka kwa mashabiki na vibe lilikuwa ni kama lote mpaka kupelekea baadhi ya njia au barabara kuweza kufungwa na kushindwa kupitika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jambo ambalo liliweza kuzua gumzo sana kule nchini CONGO na HARMONIZE akaamua kuamua kutumia usafiri wa aina nyingine.
Kutumia njia yeah.
Speaking of Bongo ni kwamba ameweza kutua na kuweza kupewa heshima ile ile kama ambavyo tumeweza kuiona ndani ya mipaka ya CONGO kule.
Ndio, ndio.
Hii ni kitu kizuri na inaonesha au inaashiria kwamba mziki wa Bongo kwa sasa unakuwa na kwamba watu wanaenda wanaacha legacy.
Umekuwa ndio.
Hii tulikuwa tukiiona kwa wasanii wa mbele tu wakiwa walikuwa wakija huku kina Rick Ross, kina Chris Brown.
Ndio. Yeah.
Utaona mapokezi yao jinsi ambavyo yanakuwaga makubwa.
Yanakuwa makubwa.
Licha ya sisi wenyewe Bongo kwa Bongo kuheshimiana na kupandishana, tulikuwa tunashushana, lakini this time around tumeona mambo ni tofauti.
Ndio.
Mbongo mwenzetu ameweza kudondoka leo ndani ya Bongo Tanzania na ameweza kupokewa kwa heshima kubwa zaidi.
Ndio. Yeah, bana, hiki ni kitu kikubwa, na kipindi nimefika ofisini hapa asubuhi nilijaribu kumpigia, baada ya kuwa nimeona mapokezi yake, nilijaribu kumpigia meneja wa HARMONIZE Chopa, lakini simu yake imeita mpaka
Ndio. Ndio. Haipatikani. Ikawa haipokei simu.
haipokelewe. Na lengo kubwa ilikuwa ni kumuuliza, je, wale watu walipangwa au ni kwa ajili ya love tu?
Yeah, ndio.
Lakini bila shaka itakuwa ni love kwa sababu kutakuwa hamna haja ya kuwapanga tena watu eti wakampokea msanii mkubwa, na wakati wameona kile kitu ambacho ameweza kukifanya kule nchini CONGO.
Yeah, itakuwa ni love. Ameweza kukifanya kule.
Bana, kwa kile ambacho amekifanya CONGO ni moja kati ya vitu ambavyo vimedhihirisha HARMONIZE sasa hivi ni msanii mkubwa.
Yeah, ndio.
Kutokana kwamba ameimba nyimbo walikuwa wanaimba naye, yani ni kama yeye hajafanya kazi kabisa kila stejini, kwa sababu nyimbo nyingi walikuwa wanaimba mashabiki, mashabiki walikuwa na vibe la kutosha, walikuwa na energy ya kutosha ya kupali pamoja na HARMONIZE.
Ndio.
Lakini pia ametembelea kituo kimoja cha redio. Moja kati ya kitu ambacho kimeshangaza ni kwamba picha ya HARMONIZE ni moja kati ya picha ambazo zimebandikwa ukutani kwenye ile studio ya redio hiyo.
Ndio, ile studio ya redio.
Ukiachana na hivyo, watu waliweza kumpokea wakiwa wana picha tofauti tofauti, wakiwa wamechora tattoo za HARMONIZE.
Ndio.
Watu wameshow love la kutosha kwa kweli. Lakini pia kuna kijana pia ambaye aliimba mpaka cover ya nyimbo ya dunia ya mtu mzima HARMONIZE.
Yeah, ndio.
Yaani anaimba nyimbo mwanzo mwisho kwa akiwa anaiperform live kwa kutumia gitaa. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuvutia, lakini pia vimeonyesha zaidi ambavyo HARMONIZE pengine nje ya nchi anayo heshima ya kutosha.
Ndio. Yeah, ndio.
Lakini msanii Diamond Platnumz King Zeze Chibudi Chibudenga pia mwishoni mwa wiki iliyopita alikuwa na show yake Marekani.
Yeah.
Tunalinganisha vipi show ya HARMONIZE pamoja na ya Diamond ambayo amefanya Marekani?
Bwana, mimi naweza kusema kwamba kipindi hiki cha wiki hii nzima issue ambayo kidogo ilikuwa na trend kwenye mitandao hususan ikihusisha swala zima la entertainment ilikuwa ni show ambayo ameweza kuifanya HARMONIZE kule CONGO, kitu ambacho kiukweli kabisa bila kupepesa macho tumpe credit zake kwa sababu wiki nzima, weekend nzima hii yote watu walikuwa wakiongelea show ile na walikuwa wakiangalia namna gani ambacho HARMONIZE alikuwa anakifanya kule.
Ndio. Yeah. HARMONIZE. Yeah. Ndio, ndio.
Diamond Platnumz kama ambavyo umesema alikuwa na show yake kule Marekani.
Ndio.
Lakini hakuna mtu ambaye tumejaribu kumuona akizungumzia ile.
Ndio.
Licha ya watu wake wa karibu kama kina Baba Levo, tujaona hata pia wakiposti ile na kuonesha kwamba Diamond Platnumz alifanya unyama wakati akiwa nchini Marekani.
Marekani, yeah.
Kwa upande wa pili HARMONIZE tumeona watu wengi wameweza kuposti meneja yake yule Chopa, tumeweza kuona jinsi gani ambavyo pia ameweza kufurahishwa na ile love ambayo ameipata kwa watu wa Goma.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini pia Mwijaku, moja kati ya watu ambao wanakula pande zote mbili kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa mtu mzima HARMONIZE.
Yeah, kwa HARMONIZE.
Ameweza pia kulituthibitishia hilo kwamba Goma kulikuwa kuna wakati mzuri na kwamba HARMONIZE kwa sasa ndo the best musician Ambaye anapatikana ndani ya Bongo Tanzania.
Ya Bongo, ya.
Kulingana na kile ambacho walikuwa wamekifanya kule Goma, ule wingi wa watu ambao walikuja, love ambao waliweza kuionyesha, watu waliweza mpaka kulia na kumwaga machozi kisa tu HARMONIZE.
Kuonesha.
Hii inaonyesha jinsi gani wasanii wetu wa Bongo wanakuwa na wanazidi kupendwa, licha ya kwamba ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania tumekuwa tukiwachukulia poa na kuona kwamba hawa ni wale wale tu tunawafahamu, lakini wanavyotoka na kwenda nje, wale watu wa kule wanakuwa na love la kutosha, yani wanakuwa na vibe la kutosha na kuwaheshimisha zaidi, kitu ambacho tumeweza kukishuhudia kwa HARMONIZE.
Ndio. Ndio. Tukachukulia hizo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz nafikiri ni kipindi kigumu hasa kwa sababu bwana mdogo sasa hivi amekuja juu, na kwamba ni kama anataka kuovertake kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kusema kweli show yake haikusikika na show ya HARMONIZE ilifanya vizuri zaidi weekend hii.
Ndio. Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo na watu wamekuwa wanasema kwamba mapenzi pia yana nafasi kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano msanii Jux kipindi akiwa na Vanessa Mdee ni moja kati ya watu ambao alikuwa apate attention, alikuwa anapata attention ya kutosha, lakini baada ya kuwa wameachana watu ni kama walimpotezea fulani hivi.
Ndio.
Lakini sasa hivi amerudi pia na Uda, watu tayari wanamzingatia.
Ndio.
Tuliona last time msanii kama Nuh Mziwanda, msanii mkubwa sana, msanii mzuri, lakini kipindi akiwa na Shilole ndo alikiki.
Ndio.
Baada ya Shilole kila kitu kimepita hivi.
Yes, ndivyo sivyo.
Kimemwendea ndivyo sivyo. Na mifano tofauti tofauti, na watu walivyokuwa na wapenzi wao walikuwa wakikiki, lakini baada ya kuwa wameachana na wale wapenzi kidogo tunaweza tukasema watu wameacha kuwazingatia, au mapenzi ya Tunda na Whozu. Whozu alizingatiwa sana, lakini baada ya Tunda ndio hivyo watu wanampotezea.
Ndio.
Sasa pengine labda kunayo haja ya Diamond kuwa na mpenzi ambaye ni strong na akamtambulisha. Tunajua kwa Zuchu imekuwa ni kitu ambacho ni tetesi, kama zilivyo tetesi za mastaa wa majuu.
Yeah, ndio.
Sasa hizi ni tetesi. Kunayo haja ya Diamond sasa kuwa na mpenzi mwingine akamtambulisha na akaweza kutengeneza attention kama kipindi ambacho alikuwa na kina Tanasha, kipindi alichokuwa na kina Zari na vitu fulani kama hizo. Kunayo haja ya kufanya hivyo Diamond, pengine labda watu watazidi kumzingatia zaidi.
Yeah, nafikiri kunayo haja ya yeye mwenyewe kuweza kutuonesha rasmi sasa ni yupi ambaye ana date naye.
Ndio.
Wengi tunasema kwamba anatoka na Zuchu, lakini ndio hivyo, Zuchu amekuwa na fame yake ambayo kimsingi haihusiani na Diamond Platnumz. Sasa kikubwa ambacho tumekuwa tukikiona, Diamond mwenyewe kipindi yuko na Zari tuliweza kuona jinsi gani ambavyo alikuwa akifuatiliwa.
Ndio. Ndio.
Kila kitu ambacho alikuwa anafanya, kila sehemu ambapo alikuwa akienda, alikuwa anafuatiliwa.
Ndio, ndio.
Lakini baada ya kuweza tu kuachana, ndio hivyo tena unaona watu hawadili tena na Diamond. Lakini kwa HARMONIZE imekuwa ni tofauti.
Ndio.
Kila mmoja, kila shabiki anataka kujua leo huyu kafanya nini, nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mpenzi kwa wasanii ni watu ambao kidogo wana play part kubwa ya kuweza kubakisha au kufanya msanii azidi kuongelewa zaidi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nafikiri ndo kikubwa hicho, na kwamba Diamond Platnumz inabidi naye aangalie uwezekano sasa wa kuweza at least kupata mpenzi.
Sawa sawa. Bana, tuna maneno mengi, endelea kukaa karibu na sisi, lakini mwishoni mwa video usisahau kutuwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe tukomeshe kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Naitwa Bella.
Tuna sign out.